Nikiwa kiongozi katika hii region ya Western na katika Kenya, nataka viongozi tuwe na heshima, na haswa watu wa Western region tunatafuta kuwa na umoja ili tuongee na sauti moja hapo mbele. Huwezi kupata recognition kwa mrengo yoyote ya kisiasa kama hatuko pamoja, lakini haiwezi fanyika kama yale mambo tumekuwa Matungu, nimesikia maongezi ikiendelea huko, kama tutakuwa tu tunasimama tunatusi watu, kama mimi mtu aniite mimi ni mjinga ama anaita wabunge wajinga, and yet mimi hapa Lurambi I was voted with people. Ni kutukana wale watu walinichagua. Kwa hivyo yale maneno tumesikia, hiyo matusi ya viongozi tunatukanwa, itatufanya next time tutaogopa kwenda functions, tutastick na our constituents, kwa sababu tutasema ikiwa nitaenda function na mtu ataanza kutusi wabunge na mwingine atasimama na kuanza kutupiga msomo vile tulisomewa hapo, inatakana tuende kwa bunge tufanye nini? Tunasomewa kama watoto wadogo and we are leaders, eh? There must be respect. If you don't respect me, I will not respect you. Na wewe unaniangalia hivyo na kunichide na to belittle me na unatangaza unataka kiti fulani and I'm a voter. What makes you think I'll vote for you? So there must be wewe ukishatukana watu unasema 2027 nataka kiti fulani na wenye umetukana. Sasa mi niko na watu ndio hawa. Hii watu ni watu powerful. Listen to you. Nikiambia hawa yale matusi tumetusiwa kama members of parliament, when you will come here to campaign, hawa watu sinao wataweka sumu kwa wa? So when you see us seated in tents quiet, we are people of influence. Yes. We are influencers. Yes. Yeah, tumenyamaza kwa tent, tunaongea neno moja, lakini tukitoka hapa na tuingie hii town, ile moshi, ile mnyambo tutawacha hapo. Ile mnyambo tutawacha hapo. Ukifuata hivi mapua pako ufunge. What a joke. What a joke.